Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, jana tulizungumza baadhi ya mambo hapa katika Asubuhi Njema, na moja likawa limeonekana kwamba maafisa ambao wanaoshughulika na suala la usafirishaji wa abiria maarufu kama bodaboda, wanaosafirisha abiria kwa kutumia mfumo wa pikipiki, lakini pia ikaja ikaonekana si wao tu, ila ni baadhi ya waendesha vyombo vya moto,
Watumiaji waendesha vyombo vya moto.
waendesha vyombo vya moto. Unaweza kuwa unakitumia lakini ukiendesha unapanda tu, na ikaonekana kwamba wamekuwa na changamoto ya kufuata zile sheria za usalama barabarani, lakini ikiwa ni pamoja na zile alama za barabarani. Na kipengele ambacho ikiwa kimeonekana kwamba ni changamoto ni eneo ambalo wakikutana na eneo ambalo limepakwa rangi chini nyeupe na nyeusi kama zinafuatana, ile rangi ya pundamilia, eneo ambalo linakwambia pale simama,
Pundamilia. Simama. Alafu atembea kwa miguu aweze kuvuka.
wanaweza kuvuka lakini wao baadhi yao wamejikuta wakipiga wakimwaga moto sana katika hilo eneo.
Yaani hawazingatii
Yani hawazingatii. Naposema kumwaga moto, yani unapita kwa kasi zaidi.
kasi. Labda yawezekana hawajui labda maana ile alama iliyoko pale, tutasikia, lakini yawezekana hawajui maana ya kuwepo kwa ile zebra ama alama ya pundamilia. Lakini pia yawezekana anayetumia kile chombo cha moto ya mwendeshaji
Ndio.
hajajifunza alama zile za barabarani, kwamba nikifika hapa kwa alama hii naitaka, yani sio kwa zebra tu ile Sam. Kuna alama nyingi kwamba hapa kuna mteremko inaonyesha huku kuna daraja, kuna kona, unaona ni mlima ni nini hivyo, kuna zile alama zipo, vile vibao viko barabarani.
Ndio. Ndio.
Je, vinafuata ipasavyo? Lakini pia madereva wanakuwa wameelekezwa maana, inawezekana alama ikawepo akaiona, lakini maana ile alama akiwa barabarani.
Na kuna siku moja nilikuwa nazungumza na muhamasishaji ama mtoaji wa elimu kuhusiana na masuala ya usalama barabarani, akaniambia kadri siku zinavyoongezeka na ndivyo madereva ama watumiaji wa hivi vyombo vya moto wanakuwa, yaani waendeshaji vyombo vya moto wanakuwa wanaongezeka. Na akaniambia kwamba tukikaa kwa mfano leo hii, wewe unaweza kesho tu ukawa umenunua pikipiki yako Boxer, umeona, ukamtafuta kijana ukamtia ile pikipiki, na yeye kijana baada ya muda Boxer yani pikipiki zinanunuliwa kwa muda yani nyingi, lakini watu wanaokwenda kupewa wakati mwingine wanakuwa hawana ile elimu,
Yeah. Ndio ile kwamba anajifunza asubuhi, jioni anaingia barabarani.
anaingia barabarani. Sasa ndo hao unakuta katika baadhi ya maeneo wao sehemu ya kupita taratibu ama sehemu ya kusimama wao wanamwaga moto.
Na
Sasa tukasema spidi, na naposema yani ndo lugha zao hizo, inabidi kuvaa uhalisia.
spidi. Tunamwaga moto. Alafu sasa tunazungumzia hii kufata, yani namna ambavyo madereva wa vyombo vya moto wanafuata hizi sheria, hizi alama za barabarani na kutii pia sheria.
Ndio.
Lakini pia kwa bodaboda tutuambie ile yale mamlipuko yao wanayoyatoa yale bu hiyo
Ile ya bu. Ile anasema kwambia kama pikipiki yake inakuwa haina honi, kwa hiyo inabidi atumie ile ya kutoboa exhaust ili iwe kama honi.
haina honi kwa anatoboa exhaust.
Ndio tuliambiwa hivyo.
Sawa, tumewaalika hapa baadhi ya wadau wetu wa masuala ya usafirishaji, si ndio?
Ndio.
Ni usafirishaji, lakini pia wanahusika na kitengo cha usalama barabarani. Na tuwakaribishe sana katika kipindi cha Asubuhi Njema. Karibuni sana.
Asante sana.
Sawa, tupo na mrakibu msaidizi wa polisi Noel Kagoso. Huyu ni mkuu wa kitengo cha usalama barabarani wilaya Ngara. Karibu sana katika Asubuhi Njema.
Asante sana.
Lakini pia msikilizaji, tupo na Bwana Robert Minani. Huyu ni mwenyekiti wa bodaboda Ngara mjini. Karibu sana Bwana Robert.
Asante ndugu mtangazaji.
Na vile vile tupo na Bwana Gabriel Godwin, katibu umoja wa bodaboda Ngara mjini. Karibu pia.
Asante sana.
Sawa, natumai tumetimia sasa Samu.
Wanasema nini imetimia? Nini kuna Kiswahili fulani wanasemaga ile timu yani imetimia kwa Kiswahili wanasemaga yani ile ujazo umejaa kabisa yani.
Au kolam. Unaweza kusema kolam imekamilika.
Column imejaa. Sawa bana.
Sawa, tupo na katibu, tupo na mwenyekiti wa umoja wa bodaboda Ngara mjini, lakini pia tupo na mkuu wa kitengo cha usalama barabarani wilaya Ngara. Na kama Samu ulivyozungumza, tunaangalia utii wa hizo sheria za barabarani, lakini pia kufata hizi alama za barabarani.
Za barabarani.
Tuanze na Bwana Noel Kagoso, mrakibu msaidizi wa polisi na mkuu wa kitengo cha usalama barabarani wilaya Ngara. Tuone namna gani pia mnawapa elimu au madereva watumiaji wa vyombo vya moto kabla ya kwenda, kwa sababu si wanapitia huko, wana leseni kwamba yeye amekidhi vigezo vya kuendesha chombo cha moto. Tuone namna gani pia mna wapa elimu ya kuzingatia hizi alama za barabarani. Karibu.
Asante sana, asante sana. Kwanza tushukuru Mungu kwanza kwa kupata nafasi hii kuja kutoa elimu pia kwa ajili ya watumiaji wa vyombo vya moto. Kwa kawaida sheria iko wazi ya usalama barabarani kifungu cha 65 ambacho kinawataka watumiaji wa vyombo vya moto wote kuzingatia sheria na alama za barabarani, hasa kivuko cha watembea kwa miguu. Tumekuwa tukitoa elimu sana kwenye vijiwe vya bodaboda kuhusiana na matumizi hasa ya barabara na alama za barabarani. Lakini baadhi yao hawajapata elimu ya kutosha ya darasani. Tunakuwa wengi tunawapitia kwenye vijiwe, tunapita kwenye vijiwe vyao na kutoa elimu, lakini mafunzo yanapokuja pia tunawahamasisha wasome, sababu kuna baadhi ya vyuo vinakuja kutoa mafunzo kwa ajili ya kupata vyeti na kufanya taratibu za kupata leseni. Sasa baadhi yao wamesoma darasani, lakini baadhi yao hawajasoma, na ambao hawajasoma wengi wao unakuta ni wale tu ambao wamekurupuka. Amepata, kama tulivyokuwa tukiongea hapa, amepata pikipiki kule jirani, anasema mimi najua kuendesha, kwa hiyo anajifunza siku mbili tatu, anaingia barabarani.
Barabarani.
Na ndio vyanzo halisi vya ajali kubwa, kwa sababu anakuwa hajui wapi na mahali gani atumie, afate taratibu za usalama barabarani. Hajui kabisa, kwa sababu unaweza kukuta anaingia barabarani pasipo kufuata taratibu. Kwa hiyo yeye anaona yuko sawa na yuko sahihi, na ndio maana hata inapotokea ajali wamegongana, kupotea collision, kunakuwa na mvutano sana. Kuna mtu unaona kabisa yuko kwenye makosa makubwa mno, lakini anang'ang'ania mimi nilikuwa upande wangu, lakini hajui. Ukija kuanza kumuelezea ndo anatambua kumbe nilikuwa nakosa. Kwa hiyo vijana wengi wameingia barabarani pasipo kufuata utaratibu, lakini na sisi tunajitahidi kuwafuata kwenye vijiwe vyao na kuwahamasisha wapate elimu ya usalama barabarani kupitia vyuo husika, lakini hata sisi tunawapa ABC za usalama barabarani ili kuepusha madhara makubwa barabarani.
Noel Kagoso ASP, hapa kuna jambo ambalo umelizungumza kwamba barabarani vijana wanaingia wengi na pikipiki, na ninyi kama jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani mmekuwa mara kadhaa mkiwafuata hawa ambao wana vituo rasmi kuweza kwenda kuwapatia masuala ya elimu na usalama barabarani.
Naam. Ndio. Naam.
Swaumu jana kanunua pikipiki, kampa kijana wake tu wa mtaani pale wa nyumbani, hana kijiwe chochote, kaingia barabarani.
Ndio.
Huyu tunaanza kwenda kiini chake, tunaanza kwenda kuitatuaje kule ndani kabisa, tukiachana na hawa ambao wana vituo rasmi ambao nyie ni rahisi kuweza kwenda kuwafuata.
Ni kazi ngumu kwa sababu hata wamiliki wanaonunua pikipiki bado uelewa wao uko chini sana. Kwa sababu ni kosa kisheria, ni kosa kabisa kumkabidhi chombo cha moto dereva, au sio make hatuwezi kumwita dereva, mtu yeyote asiyekuwa na sifa ya kuendesha kile chombo, kwa maana ya kutokuwa na leseni ya uendeshaji au kutokuwa na bima. Kwa hiyo kifungu kile kinamtaka na kinamshtaki kabisa mmiliki wa chombo cha moto aliyetoa permitting to kumpa yule chombo wakati akijua kabisa hana mafunzo yoyote au leseni. Kwa hiyo makosa yanaanzia kwa wamiliki, kwa sababu anamuuliza tu kijana unajua kuendesha bila kutafuta document halisi. Kwa hiyo wamiliki wangekuwa wanatafuta document halisi kutoka kwa vijana kwamba unajua kuendesha pikipiki? Ndio. Una leseni? Umesoma? Ndio. Lete niione. Unaona sasa Ni sahihi kumkabidhi chombo chako cha moto. Lakini wengi anamwambia mimi ndio najua. Kujua ni jambo lingine, lakini kufuata taratibu na kujua taratibu za usalama barabarani ni jambo lingine pia. Unaweza ukawa unajua kuendesha lakini hujui taratibu za usalama barabarani, na ndio chanzo cha madhara makubwa. Kwa hiyo elimu kubwa inahitajika kwa wale wamiliki wa vyombo wanaonunua vyombo na wasipopata ambao hawataki kufuata utaratibu.
ASP Noel, unataka kusema kwamba haya ambayo tunayaona katika jamii yetu hasa barabarani, chanzo ni wale wamiliki wa vile vyombo?
Naam, vyanzo ni wamiliki, kwa sababu wamiliki wangekuwa wanafuata taratibu kusingekuwa na tatizo kubwa barabarani, kwa sababu vyuo tunavileta, tunawahamasisha wanaleta kwa ajili ya kutoa mafunzo. Leseni kwa mfano sasa hivi Ngara tunatoa leseni. Hapa TRA wanatoa leseni, na si jeshi la polisi ni sehemu ya kutoa leseni. Hakuna ugumu wa kupata leseni kwa daraja A hilo la pikipiki. Madaraja yale ni gharama yake ni ndogo sana. Hakuna ugumu wowote. Kwa hiyo wamiliki wakiwa makini, tutapunguza hili tatizo kwa asilimia kubwa sana.
ASP Noel, nitoke huko kabla sijamruhusu mwenzangu Swaumu.
Ndio.
Eneo ambalo ninaogopa na nachukua tahadhari sana, licha ya kuwa mimi ndio mwenye wanasema nini yule ambaye yani kama ni yuko sehemu salama katika matumizi ya barabara, hasa katika hivi vivuko, yani zebra, ni wilaya ya Ngara.
Naam. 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 Ndio.
Yani hata kama nikitaka kuvuka kwenye zebra, yani kile wanasema alama ya pundamilia, lazima tu kwanza nitasimama nisikilizie, yani gari zipite wile kisha ni zote zimeisha, alafu mimi ndo navuka.
Ndio. Ndio.
Wakati katika maeneo mengine katika miji mikubwa, yani abiria ama dereva wa chombo cha moto akishakuona umesimama katika ile eneo, yeye mwenyewe anasimamisha gari, alafu wewe abiria unafanya nini?
Unapita.
Unapita. Kwa nini?
Ndio.
Yani changamoto iko wapi kwa wilaya ya Ngara?
Mimi nafikiri tu ni uelewa mdogo au ni mapuuza ya watumiaji wa vyombo vya moto. Hasa kwa mfano wenye magari ni mapuuza, kwa sababu madereva wengi wana leseni na wamepita darasani. Na sheria inasema, kifungu cha 65 kinasema unapofika na gari yako mazingira ambapo kuna kivuko cha mtembea kwa miguu, unapunguza mwendo. Na ukishapunguza mwendo, utaangalia kushoto na kulia kama kuna mtu amesimama au ana nia ya kuvuka hiyo barabara, inapaswa usimame ili avuke. Kama hakuna mtu, utapunguza mwendo na utapita taratibu eneo lile. Ndio taratibu ilivyo. Kwa hiyo sasa unakuta dereva na haraka haraka zao, anafika maeneo yale, anaona watu kabisa wamesimama, tena pengine ni watoto wa shule, lakini anapita hajali, anapita tu tena spidi.
Naam.
Lakini hao tunawachukulia hatua tunapowabaini, kwa sababu maeneo yako mengi, maeneo yako mengi kidogo ya ambayo yana zebra crossing. Kwa hiyo kuweka kila kivuko ukaweka askari, tunaweza tusitimize majukumu yetu mengine.
ASP Kagoso, kabla hujakwenda mbali, nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, asubuhi katika maeneo yale ambayo yanakuwa yana alama za vivuko, walikuwa wanasimama jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani maeneo yale.
Ndio. Naam. Ndio.
Lakini sasa sijajua kama labda ilifika sehemu ikaonekana kwamba sasa hivi watu wameshaelewa, hii tuiache kabisa isiwepo.
Hapana, tunafanya hivyo. Tunafanya hivyo asubuhi, tunawahi vivukoni, baadhi ya vivuko ambavyo tunajua vina watu wengi, kwa mfano watoto wa shule wanakatiza mara nyingi.
Ndio.
Lakini kama nilivyokuambia vivuko ni vingi, na kwa mfano hapo mjini unaweza kukuta vivuko zaidi ya 6. Sasa kama viko zaidi ya 6, kuwapata askari kila sehemu waweke inakuwa ni ngumu, ni changamoto.
Ni changamoto.
Kwa hiyo tunaangalia vile ambavyo vina watu wengi ndio tunaweka askari.
Na hiyo changamoto yenu, yani hauoni kwamba ndio inakuwa inakwenda kutengeneza mwanya wa watu sasa, yani kupita kujisikia wako huru tu kwamba jeshi lenyewe la polisi kitengo cha usalama barabarani ni wachache, sasa hivi tunatimiza tu, tunakwenda vile ambavyo tunataka sisi kufanya.
La, hapana. Hapana, kwa sababu sisi tunafanya pia kwa kushtukiza sehemu ambazo zile ambazo tunaona kama ni hatarishi. Tunafanya kwa kushtukiza kila sehemu, na tuna mara nyingi wakati mwingine tunatumia hata speed radar yetu, tochi tunaita, tunatumia kwa kuwabaini hao na tunawapiga faini sana tu.
Naam.
Kwa hiyo tukikubaini tunakupiga faini, na wakati mwingine sasa tunatoa Hata mahakamani ya ili mtu adhabu ile apate adhabu kubwa, hiyo implement kwa watu wengine.
Iwe fundisho.
Yes.
Sawa. So mtu mpe kikombe cha kahawa ASP Noel.
Hawezi kuvuta pumzi, lakini amezungumza kwamba changamoto ni wamiliki hivi vyombo vya moto, kwamba kuwakabidhi tu vijana, lakini pia unakuta yule mwenye kile chombo cha moto ni mmiliki mwenyewe, unaona atii sheria za barabarani.
Ehe. Ndio. Naam.
Nirudi kwa mwenyekiti hapa wa Umoja wa Bodaboda wilaya Ngara mjini, Bwana Robert. Tumemsikia hapa ASP Noel Kagoso kazungumza kutokutii sheria. Tuangalie sasa kwa upande wenu changamoto iko wapi kwa nyie sama bodaboda, changamoto iko wapi ya kutotii hizi alama za barabarani?
Asante mtangazaji. Changamoto ni nyingi kama SP alivyosema, kwa sababu naona kundi kubwa linaelekezwa kwa bodaboda, lakini kija kuangalia bodaboda anaweza kawa tiifu, lakini watu hawa ambao wanatoka vijijini na wananunua pikipiki ni wapya, wanatuletea changamoto na kuchafua jina letu kwamba bodaboda ni wakaidi. Lakini ukija kufuatilia sawa, wakaidi wapo kwenye bodaboda, lakini watiifu wapo. Sasa hiyo changamoto kuitatua sasa ndio labda kiongozi atusaidie kwamba tushirikiane namna gani kupeleka elimu kule vijijini, ili kusudi hao wanaonunua pikipiki labda pale madukani tuweke sheria fulani kwamba wewe unaenda kununua pikipiki sasa tukuandikishe mkataba wa kuendesha pikipiki vizuri, ili kusudi usilete changamoto kwa bodaboda. Tofauti na hapo, maanake tutaendelea kupokea wimbi kubwa sana la watu wanaoingia mjini, wanaingia spidi, hajui alama za barabarani zinasemaje, wala akifika kwenye zebra yeye anafunika kama mtangazaji mwenzako alivyosema kwamba anamwaga moto. Kwanza nishukuru jeshi la polisi, kama pale Kumweyange ikifika saa 1:30 nakuta kuna watoto wawili, mmoja huko ng'ambo, mwingine huko ng'ambo, wamevaa frekta, wanaelekeza magari kabisa. Watoto wale wanafundishwa, watoto wadogo
Watoto wadogo.
Ni watoto wa shule wamefundishwa.
wanafunzi. Nimeshaishuhudia pale Kumweyange, lakini na Kanazi pale unakuta kwenye zebra watoto wamesimama wanaelekeza. Lakini nimuombe tu, na sehemu nyingine kama Kumnazi pale, unaona Kumnazi kuna matukio mengi ya ajali pale. Sasa kama hapa karibu na RC hapo unaona kuna ajali imetokea juzi, imetokea sijui sasa wanatumia utaratibu gani kuweka sasa utaratibu wa kuelekeza watu pale.
Na kuna zebra pale.
Kwa sababu kama ile ajali ilitokea Jumapili, mtu anaenda kanisani, ameenda tu kuomba Mwenyezi Mungu, lakini basi mwendesha bodaboda akampita, lakini sijui kama ni bodaboda kwa sababu sijapata uhakika kama ni bodaboda.
Lakini sasa si anayeendesha chombo cha moto, yani akishajulikana ni kwamba yuko kwenye pikipiki.
Atakuwa sasa akijulikana ni mwendesha pikipiki anajulikana ni bodaboda, jina maarufu.
Ehe. Yeah.
Lakini unakuta sio kwamba wote ni bodaboda. Wote wanafanya, lakini unakuta
Lakini hapa mwenyekiti, nataka nijue katika huu umoja wenu wa madereva boda boda, kama unavyosema kwamba inawezekana mwingine katoka kijijini kachukua pikipiki kaingia mjini kwamba hajui hata zile sheria. Kwenye huu umoja wenu kitu gani ambacho mnaweka kama sheria?
sisi kama sheria huwa tunakaa kwenye vikao vyetu, tunaelekezana. Uzuri jeshi la polisi wanafika, wanatupa elimu kwamba tufanyeje, lakini kama mapuza, kama alivyosema kiongozi, mapuza ni ya kila mmoja anavyoweza kuchukua. Kwa sababu unaweza kumwambia, juzi tulikuwa kwenye uchaguzi, OCD alikuja akatoa maelekezo akasema hivi, kama sasa hivi nikileta kuruza mbili hapa wakakusanya pikipiki ambazo hazina side mirror, ambazo hazina helmet, kweli si nitajaza kituo cha polisi? Kweli vijana walikiri pale wakasema kweli ni sahihi mkuu, tunaenda kurekebisha. Kwa sasa hivi kupitia kauli ya mkuu pale, nafikiri kiongozi alikuwa hayupo, alikuwa kwenye flash kidogo, lakini na kwa sababu amekuja na yeye ndiye mlezi wetu, ni ndiye naye tuelekeza, tutakaa sehemu moja tuangalie cha kufanya, tuzunguke kwenye vijiwe vyote kwa ajili ya kuelekeza vijana cha kufanya ni nini baada ya kuona matukio yanayopita ya ajali ambayo anaelekeza kwa pikipiki. Sasa sio bodaboda tu, sasa tuseme ni pikipiki. Kwa sasa itabidi tukae sehemu moja na kiongozi, uzuri tunashirikiana sana.
Sawa, tumsikie katibu pia, kwa katibu kwa upande wako. Tumemsikia mwenyekiti huku kwamba inawezekana na ulivyozungumza ni kama kuna mapuuza fulani tu, yani ni ile tu umeyasema.
Yapo ameyasema, ehe.
Tuone kwana hizi alama za barabarani mnakuwa hamzioni ama inakuwaje? Kwa sababu unakuta kabisa zebra hii hapa na kuna watu wanasubiria kuvuka, lakini unakuja unasema Samu unamwaga moto yani.
Yaani anamwaga moto.
Asante sana. Mimi nadhani ni
Kwa nini hamzingatii kwanza zile alama za barabarani?
sisi tunaoelewa tunachokifanya tunazingatia. Isipokuwa kuna wengine ni kama akili zao hazina akili. Yaani ninamaanisha kwamba mtu kaonywa, Kaelekezwa, maana tuko vizuri kabisa na jeshi la polisi.
Unamaanisha nini unaposema akili zao hazina akili?
Kama ni maua yake, Bwana Kagoso anapaswa kupewa maua yake.
Ngoja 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 kwanza.
Amefanya anavyoweza, lakini sasa baadhi ya waendesha pikipiki wanachukulia kupuuzia tu,
Kwa nini sasa? Alafu bado unataka kumtupia kumwekea maua yake, alafu bado kuna watu wanapuuzia.
wanapuuzia tu. Wale wanaopuuzia ni wale ambao, ndio maana nakwambia kwamba tafikiri akili zao hazina akili. Maana kama kufundishwa tumefundishwa, kama kuelekezwa tumeelekezwa, hata wakati mwingine na fine tumepigwa, lakini mtu haelewi wala habadiliki.
Au jeshi la polisi linapeta kama mpirani, coach nani wanaita refa ni basi fresh wewe pita tu
Sivyo, sivyo. Jeshi la polisi limesimama mahiri kwa ajili ya kuhakikisha usalama barabarani, na sisi tumeonywa, wale tunaojielewa tumeonyeka. Hususan,
Katibu, unaweza ukashikilia hapo hapo kwanza tukapate matangazo, alafu tutakuja kuendelea pale ulipoishia. Tuendelee mwenye katibu.
naomba tuendelee kidogo hapa. Nilikuwa nazungumza kwamba baadhi ya bodaboda wanaojielewa wanaendesha vyombo vyao vizuri na kwa usalama, lakini wako baadhi ya wanaoendesha pikipiki ambao hawaelewi. Nadhani hata pale barabarani wakiona zile alama za zebra huwa wanafikiri ni michezo labda ilifanyika mle barabarani, lakini bodaboda wanaona kama ni maua maua vile labda.
Yani ni urembo tu umewekwa hapo.
Lakini kwa bodaboda ambao tunawapokea sisi na wanaokuwa pamoja nasi katika umoja wetu, wao wanaelewa cha kufanya. Ila changamoto nyingine, hata bodaboda hawa hawa wanapokuwepo katika shughuli zao wakitimiza maelekezo ya usalama barabarani, unashangaa hata mtu wa gari anaweza kumgonga ndani ya maeneo ya zebra. Kwa hiyo sio bodaboda, kuna baadhi ya bodaboda wanapuuza, lakini kuna wenye magari pia wanapuuza.
Yeah. Turudi kwako ASP Noel Kagoso, tuone kwa upande wenu kitengo cha usalama barabarani, labda huwa mnatenga labda muda maalum tunawatembelea mabodaboda katika vijiji vyao kuwaambia kila ile alama ya barabarani iliyopo na umuhimu wake. Karibu.
Ni sahihi na ni kweli kabisa. Tuna programu ya kutoa elimu kwenye vijiwe vya bodaboda, lakini hata makanisani tunapita kutoa elimu ili angalau elimu iwafikie kila mtu mwenye chombo cha moto, awe na mwendesha dereva wa gari, awe mwendesha pikipiki, na hata mtumiaji wa vyombo vingine vinavyotumia barabara, kwa mfano baskeli, guta, lakini hata wachunga mifugo. Tukisimama barabarani tukiona wanachunga mifugo, tunasimama tunatoa elimu hiyo, tunawaelekeza.
Okay.
Kwa hiyo tuna programu kila siku na taarifa tunatuma kila siku za utoaji elimu. Yaani hii ni compulsory kwa askari wangu na sio ombi. Kila siku lazima wapite sehemu mbalimbali kutoa elimu, kuanzia stendi asubuhi, kwenye vijiwe vya bodaboda, ni kila siku. Na mimi mwenyewe pia huwa napita kutoa elimu. Lakini kwa kuwa sasa hivi tumepata mabadiliko pia ya mwenyekiti wa hawa vijana waendesha pikipiki, mmoja wa bodaboda, tunataka tuanze rasmi mpango mkakati mzuri ambao utatuwezesha kuwa na hawa vijana kwa ukaribu zaidi na kwa kuchukua hatua pia, kwa sababu lazima tuchukue hatua.
Umoja wa bodaboda.
Tukisema tunaenda kwa kuleana tu, kwa elimu tu, hatutafika, kwa sababu hata shuleni kuna kakiboko huwa kanapita kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tutumie, na wanasema carrot and stick. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tutatumia sheria kama tunavyotumia sheria sasa hivi, na hata operation nitafanya, na namwambia kabisa mwenyekiti hapa apite kila kijiwe awaambie operation nitafanya wakati wowote, tukute watu wana helmet, tukute watu wana vitendea vyote ambavyo vinahusika kuhusiana na uendeshaji wa pikipiki. Tutafanya operation.
Okay. Yeah.
Tutakuchukua hata kwenye kijiwe chako kama hujatimiza masharti.
Na mwenyekiti atakuwa na orodha na atatuletea orodha ya kila kijiwe na majina yao wenye vyombo vya moto kila kijiwe. Sasa hii utakuwa ni mpango mzuri wa kuweza kudhibiti. Tukiwadhibiti hawa vijana, tukawa nao vizuri hawa vijana wakaelewa, naamini sasa wao watakuwa mabalozi wazuri kwa wale wanaovunja sheria wengine, wanaokatiza ambao wanasema sio wenzao, kwa sababu tukimuona yule sio bodaboda watasema yule ni wa sehemu wa kijiji fulani. Sasa yule tutamtafuta, tutamkamata, hata kupitia kwa watendaji wake, mabalozi wake, tutamkamata na atachukuliwa hatua, kwa sababu ushahidi waliomuona akifanya kile kitendo ni vijana hao wanakaa vijiweni na wanamuona anafanya vitendo viovu vya usalama.
Okay. Unasema kwa hizi sheria kwamba sheria zipo lakini hazifuatwi wakati mwingine, na mwisho wa siku basi kinachombana zaidi ni ile faini tu kwamba amepatikana na kosa akatozwa faini.
Naam.
Labda mnawezekana hamuoni kwamba kuna haja ya kuja na kitu kingine mbadala, kama ulivyosema kwamba shuleni pia lazima uchape kidogo, wakushtue kidogo, afu akili ikae vizuri.
Naam.
Labda kuja na mbadala mwingine ambao utawabana kidogo hawa watumiaji wa vyombo vya moto, sio tu mabodaboda peke yake,
Naam.
Wote wanaoingia barabarani wale
kufuata zile alama za barabarani na sheria zinazotakiwa.
Yes, mpango mkakati ni kumpeleka kuwafikisha mahakamani. Naamini mahakamani kuna adhabu kubwa. Kuna kulipa faini au kwenda gerezani. Sasa na akikosa faini pale ataenda gerezani. Sasa nafikiri mpango mkakati mkubwa huwa ni huo. Huwa tunapofanya operation mara nyingi tunafikisha mahakamani. Lakini hata wale tukikamata barabarani, kama unaendesha gari huna leseni, tunakupeleka mahakamani. Ukiwa umelewa tunakupeleka mahakamani. Na msema kwa kuna kuwa na kipindi ambacho watu unakuta kweli wanaheshimu sheria za usalama barabarani, hasa madereva. Ni rahisi sana madereva wa magari kuwa monitor kuliko ni watu wa bodaboda, kwa sababu ni wengi sana.
wa bodaboda.
Ni wengi mno mno wanaotumia vyombo vya wanaotumia pikipiki ni wengi mno. Hawa magari ni vitu ambavyo vikubwa na vinapita sehemu nyingi, kwa hiyo ni rahisi sana kuvimonitor. Kwa pikipiki vinapita uchochoroni, vinapita huko, kwa hiyo monitoring yake ni ngumu.
Sawa, ISP Noel Kago,
Kabla hujamuuliza hapo, amalizie kwa swala moja la watu wa Rulenge pia wanalalamika kuhusiana na hizi alama za pundamilia hasa kwenye shule ya msingi Rulenge pale.
Munjebwe pale.
Hakuna hizo alama ili watoto kuweza kuwasaidia kuvuka barabara.
Nitawasiliana na watu wa TANROADS, tutawaandikia barua ili wafike pale mazingira watuwekee alama hizo.
Sawa, na pia kuna lingine ilikuwa kuna changamoto katika hospitali ya Nyamiaga pale.
Yes, tutawaandikia barua.
Palikuwa na wao wakawa wananchi wamesema kama inawezekana pawekewe tuta.
Wanaomba tuta.
Sasa tukajaribisha kuongea na wahusika wakasema kwamba kuweka matuta ilikuwaga ni mfumo wa kizamani.
Ni sahihi kabisa.
Sasa hivi kwa hiyo wanaweka zile alama ya pundamilia.
Ndio.
Sasa nikajiuliza swali kwamba kama tu hapa Ngara mjini kwenye pundamilia watu wanamwaga moto, je, pale eneo la hospitali wakawekewa pundamilia itakuwaje?
Na pale hakuna lami, ndio maana wakaomba wekewe tuta ili ukija pale bodaboda wawe wanapunguza kidogo spidi kwa wale wanaovuka barabara.
Ni sahihi. Ni tatizo ni mamlaka ziko tofauti. Sasa maana sisi ni pia tunapeleka mapendekezo.
Ndio, na Sawa.
Kama nilivyosema, unajua mwanzo kabla haya mambo mengine hayajaingiliana sana.
Naam.
Unajua tunaita polisi jamii.
Ndio.
Na ndio maana tunahamasisha polisi jamii sehemu nyingi sana, hata kwa makosa mengine ya jinai. Sasa ili kusaidia na kurahisisha kupunguza uhalifu. Kwa hiyo hata barabarani pia ule ni uhalifu. Mwanzoni tulikuwa na hawa wenye viti ni wa siku nyingi pia kwenye umoja wao. Tulikuwa na vijana ambao walikuwa wanatusaidia kudhibitiana wao kwa wao kabla ya kufika kwetu. Lakini yakaingia mambo mengi sana. Sasa wale vijana nao waliokuwa wakifanya hiyo kazi wakawa sio pia waaminifu. Wakikamata wale vijana badala ya kuwapeleka ofisini au kuwaleta labda kituo cha polisi, unakuta labda wanawatoza hela wenyewe wanaweka mfukoni. Kwa hiyo malalamiko yakawa mengi, tukavunja ule mtaratibu. Lakini mwanzoni kabla hawajaingiwa na tamaa tulienda vizuri sana. Yaani sana, kwa sababu hata mtu anayetoka kijijini alikuwa anajua ukiingia mjini utakamatwa na vijana wenyewe wa bodaboda, watakukamata watakuleta kituoni au watakupeleka ofisini kwao utalipa fine. Ilikuwa ni hivyo. Wanatuleta kituoni, utalipa fine za utaondoka. Kwa hiyo mtu alikuwa akitoka kule kijijini anajua kabisa nikiingia mjini kule nitakuwa lazima nifuate taratibu zote za usalama barabarani. Hii ilitokana kwa sababu ya tunasema polisi jamii, kwa sababu sisi pia tuna majukumu mengine mengi ya usalama barabarani, lakini ni mengine mengi. Kwa mfano ukisema udili tu na pikipiki, magari hutayaona.
Utabidi utaacha magari. Sasa ukiacha gari litaenda kumyange, litaanguka, litaua watu. Kwa hiyo tuna pati kubwa ya kufanya, na ndio maana tunasema jukumu la usalama barabarani ni jukumu letu sote.
Sote.
Yaani kila mwananchi ana jukumu la kutambua umuhimu wa sheria za usalama barabarani, kila mwananchi. Na ndio maana tunahimizana kwa elimu, kwa nini. Kwa hiyo kila mtu anakiona kinafanyika kibaya ana haki kukikemea.
Sawa.
Na
So nitakupa nafasi.
Tumalizie.
Nitakupatia nafasi na mimi nataka kufahamu swala moja. Hii picha tunaizungumza hapa si kwa Ngara peke yake, hasa ni katika upande wa hao waendesha pikipiki. Na sijui kama tukisema ni bodaboda kama tutakuwa tunawatendea haki, ila hao ambao wanaotumia vyombo vya moto hasa pikipiki.
Pikipiki ndio.
Tukizungumza Ngara tu inaonekana kwamba tatizo liko Ngara, lakini tunaambiwa kwamba kila eneo changamoto hii ipo.
Na takwimu hata ukifika za ajali za pikipiki, hata ndio maana watu wanakuambia ukienda Muhimbili utakuta majeruhi wengi wanavyosema.
Naam.
Sijashuhudia. Lakini ukienda Muhimbili utakuta majeruhi wengi ni wa pikipiki, wengi sana. Kwa hiyo hili tatizo ni nchi nzima, wala sio kwetu. Na hili limetokana na baada ya kuanza kupunguza faini kwao. Unaona? Yes.
Kwa sasa hivi wanakuwa wanajiachia.
Sasa najua shilingi 10,000 faini, akilipa matatu 30,000, maisha yameendelea. Wakati zamani ilikuwa kosa moja 30,000. Sasa mtu analifikiria nikikamata na makosa matatu 90,000 nitaitoa wapi? Kwa hiyo kidogo anaanza kuobserve.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo hizi fine unaona kawaida sana sasa hivi.
Wanaona kawaida.
Okay, eti katibu. Umeshaona kwamba nitatozwa tu faini afu mwisho wa siku nitaendelea na shughuli zangu.
Ni kweli kwamba kupunguza faini na kupunguza uwezekano wa sisi wenyewe kwa wenyewe kupeana disiplini barabarani kumeleta changamoto kubwa. Leo huwezi hata askari trafiki awapo kwenye shughuli zake pale barabarani hawezi kumsimamisha dereva wa pikipiki asimame, hata kama amemgonga mtu kwenye uso wa askari, askari hawezi kumsimamisha asimame.
Okay.
Hali ambayo kipindi cha nyuma kidogo wao walikuwa hawasumbuki, askari walikuwa hawasumbuki, walikuwa wanawasiliana na sisi, sisi tunamtafuta yule mtu, tukishampata tunawafikishia.
Askari walikuwa
Lakini sasa hivi ni wao kama wao.
Nini kimetokea?
Kilichotokea kipindi cha nyuma kidogo, kuna mambo ambayo yalifanywa na baadhi ya watu waliojiita
Bodaboda ni bodaboda wenyewe.
bodaboda. Bodaboda kwa bodaboda.
Kwenye umoja wenu mo?
Kuna baadhi ya bodaboda ya sasa wale ambao sio wana umoja walitengeneza kakikundi fulani ka kuanza kuwateka watu njiani.
Mabodaboda wengine. Okay.
Wanawateka bodaboda wenzao ambao hawana nguvu za kupambana nao
Kwamba kavunja sheria.
Kwa sheria. Lakini malalamiko mengi yalivyokuja, akasema ni makamanda wa bodaboda ndo wamefanya hivi. Kumbe ni baadhi ya watu wanaowaonea wenzao kwa nia ya kujilimbikizia mali.
Okay.
Baada ya kuliona lile, tulishauriana wale makamanda wetu tukawaondoa. Na hata kama tuliwaondoa, ile changamoto haikukoma. Waliendelea kutekwa. Mwandishi wa habari, mpaka leo huko sio salama.
Okay. Hiyo issue ilikuwepo, hiyo issue nakupata vizuri. Nirudi kwa mwenyekiti hapa. Kwa swala hili la kuhakikisha kwamba bodaboda ili mwisho wa siku basi hata nyinyi kila siku kitajwa bodaboda bodaboda ni kelele kidogo, alafu pia inakuwa inawashusha kidogo na ile kazi yenu inaonekana kwamba haina, yani inakuwa ni kidogo mnakuwa hamzingatii sheria. Tuone kwa upande wako mwenyekiti, mkakati ambao umeweka sasa kuhakikisha kwamba mnakuwa nyie kwa nyie sasa mnalindana kuhakikisha mnazingatia sheria za barabarani, mnazingatia alama za barabarani, lakini pia kuona kwamba nyie bodaboda ndio mnakuwa watu wa kwanza kutii sheria za usalama barabarani.
Asante. Sisi sasa hivi baada ya kuingia kwenye uongozi mpya na bado sasa hivi tuko kwenye makabidhiano mbalimbali ya sekta mbalimbali, ila nimeshakabidhiwa ofisi, lakini mpango uliopo sasa hivi Kagoso ajiandae kwamba kutupa ushirikiano kama kawaida yake, lakini tuna mpango kazi ya kupata kwa kila kijiwe, kila mwana kijiwe awe na frekta.
Na reflector iwe na namba na jina la wanamoja.
Yaani mwana umoja alio kwenye kijiwe cha bodaboda.
Sasa ikitokea mtu yote kafanya kosa, ndio tutatambua kwamba huyu ni bodaboda au sio bodaboda. Kwa sababu hiyo kazi inaenda kuanza mwezi wa 3 huu. Tumeshapeana maelekezo wenye viti wote wa vijiwe, lakini baada ya uchaguzi wa wenye viti wa vijiwe tunaanza shughuli hiyo ya kuanza kufanya yani sensa ya kila mwana umoja, kwa sababu tumeshapeleka vitabu kule tayari, lakini tunaenda kuchangisha michango ya kupata, kwa sababu tuna fund yoyote ya kupata reflector hizo, lakini tumeweka utaratibu wa kuchanga shilingi 1000 moja kwa kila wiki. Maana yake kwa mwezi utalipa shilingi 4000. Siku 90 utakuwa na shilingi 12,000, ambayo 12,000 tutaomba Afande Kagoso kutusaidia kupata mashirika mbalimbali anaweza kutuchapishia kulingana na idadi tutakayokuwa tumeipata ya bodaboda, ambaye hata hakuna reflector maana yake atakuwa ni mtu ambaye sio bodaboda tena.
Okay. Okay.
Tutamfuta kwenye kijiwe pale na kwenye daftari atakuwa hayupo. Tutatengeneza leja. Ile leja ndio itakayomtambua ni mwana bodaboda wapi, lakini na ile namba ya mgongoni. Kwa hiyo mtu atakayejiingiza mle, tutafanya jukumu la kufanya nini, la kumfuatilia kujua huyu mtu anatuharibia sifa.
Yani
Ili tuondokane na lawama hizo, lazima tufanye hivyo, hatuna namna.
sawa. Na inawezekana
Na hao wanaovunja sheria wote, samahani kidogo, wanaovunja sheria wote tutawatambua tu, kwa sababu watakuwa hawana vazi rasmi. Ambaye hana vazi rasmi akichafulia jina letu, na sisi tutaomba jeshi la polisi kutusaidia na kutoa ushirikiano kumfikisha mahakamani ili kusudi awajibike kwa nafasi ile.
Nadhani hapo mtakuwa mmeupiga mwingi sana na mmesaidia jeshi la polisi pia kwa wilaya Ngara kufanya kazi kwa wepesi. Kwa sababu kuna eneo moja sana nilienda, kuna mji mmoja nilienda, maboda boda boda ana ile reflector anaisema jacket ile imeandikwa jina lake na kituo anacho, namba ya simu, jina lake na kituo anachopaki.
Ndio. Fanyia
Kwa hiyo hata ikitokea changamoto unajua kwamba nilibebwa na bodaboda jina fulani na namba yake ya simu ni hii, yuko kituo fulani. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo pia itasaidia, na wale mabodaboda kweli wanafuata, wanajuana vizuri, wanafuata sheria.
sheria.
Yaani ukipata tatizo kuuliza kwamba alikuwa anaitwa nani, kwa sababu lazima na ile jacket ile imeandikwa ile reflector yake, na vile vile kuna namba ya simu na kituo ambacho yeye anapaki bodaboda yake. Nadhani itakuwa imesaidia.
Sawa.
Tumalizie kwa ujumbe Sam. Anasema anachokiona kuendelea kutoa elimu, ingawa kuna unayemwelimisha achukue hatua. Anasema mfano mimi naweza jitahidi kufuata kanuni za barabarani, lakini sasa huyo mwingine ukakuta ameshika pikipiki, anasema amevuta chuma yote, na unajikuta anakubamiza vya kutosha. Anasema kwetu sisi vijijini ni Mungu tu anayetulinda. Anaitwa Subira kutoka Kirusha, Ngara, Kagera. Sawa.
Sawa.
Lakini pia huyu anaitwa Isaya Baheshi kutoka Ngara. Inasikitisha sana, mtu anapata leseni lakini anashindwa kujali usalama. Hapa elimu endelee kutolewa mara kwa mara. Kamaliza hivyo kwa katika ujumbe wake. Lakini kwa upande wake huyu Asheli yeye anapatikana Asheli Jafet kutoka wilaya Kibondo. Yanasema kwa huku Mkabuye Kibondo, yani bodaboda hawafahamu nini maana ya zile rangi katika alama za barabarani. Yani Kibondo, yani hajui chochote.
Kibondo hiyo. Na ile rangi ya kibondo sasa zinakuwaje pale?
Zimeshachafuka zote, hazionekani kabisa.
Naona kawaida.
Anasema usalama barabarani bado ni changamoto sana, madereva ni wachache, waendesha vyombo vya moto ni wengi. Umeona eh?
Ndio.
Madereva wachache, waendesha vyombo vya moto ni wengi, hasa waendesha pikipiki au bodaboda, wengi wao hawazijui sheria na mafunzo ya udereva. Pia wamiliki wa pikipiki nao wafuate taratibu za elimu ya udereva. Anasema kwa Ngara zebra hazifuatwi, ukweli ndio huo. Anashuhudia kila siku. Anaitwa Fikiri Fabian kutoka Nyachonga, Ngara, Kagera. Ni nyingi message lakini tuishie hapo.
Tumpe ASP Noel Kagoso dakika moja ya kusema neno lake na tuweze kumpata kwa uzuri. Saumu. Patie hii hapa. Aseme neno lake kwa haya ambayo tumeyazungumza kwa siku hii ya leo.
Ndio. Haya, anaitwa Joasi kutoka Kinyange. Nimalizie hapa. Anasema kwamba kero yake haya, yeye aligongwa na bodaboda kupitia kwenye zebra.
Kwa hiyo anataka shtaki.
Kwenye zebra anashtaki. Karibu Noel.
Asante sana. Labda mimi nitoe rai na niwaeleze tu kwamba watumiaji wa vyombo vya moto wote wanalo jukumu la kuhakikisha kwamba wanafuata sheria za usalama barabarani, hasa vivuko vya watembea kwa mguu, kwa sababu kila mtu na kila mtu yeyote ana haki ya kutumia barabara.
Sasa sisi sote ni watumiaji wa barabara, kwa hiyo lazima tufuate sheria za usalama barabarani na alama zilizopo ili tuweze kuhakikisha tunakuwa salama. Lakini pia nimtake mwenyekiti apite kila kijiwe kuambia hili kwamba kuanzia sasa watu wake wajipange kufikishwa mahakamani kwa sababu ya utovu wa nidhamu na kutokufuata sheria za usalama barabarani. Lazima tuwakamate na tuwapeleke mahakamani sasa, kwa sababu hatuwezi kuhatarisha maisha ya wananchi wengine na watumiaji wengine wa barabara kwa sababu ya uzembe wa watu wachache ambao hawataki kufuata sheria za usalama barabarani. Asante sana.
Tumalize mwenyekiti na katibu kwa pamoja. Ameyazungumza mengi ASP Noel Kagoso, mkuu wa kitengo cha usalama barabarani wilaya ya Ngara. Kwa kauli moja sasa tujue nini ambacho mnaondoka nacho hapa ili mwisho wa siku hizi kwamba boda boda leo boda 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 kafanya hivi kafanya hivi tusisikie tena. Karibu tuanze na mwenyekiti.
Asante. Mimi ndio maana nimesema mpango mkakati wa kazi yetu tunaenda kutambuana kwanza ili kusudi kuondoa ile bodaboda na asiye bodaboda. Pili, nimhakikishie kabisa hili analosema kwamba watu wanajiandaa kwenda mahakamani, kabla hawajaenda na sisi tunaenda kufanya kazi ili kusudi tuwafikie ndugu zetu, na changamoto hizo zote zitaondolewa baada ya kutambuana. Tukishatambuana najua changamoto hizo zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo mapuuza hayatakuwepo, na mtu atakayepuuza akipelekwa mahakamani, mimi kama mwenyekiti sitamwekea dhamana kwa kweli, kwa sababu atakuwa amepuuzia mwenyewe.
Wanakusikia.
Wananisikia, watakuwa wamepuuza wenyewe. Ni sheria, lazima tufuate sheria. Tuko nchi ya kisheria inayotekeleza, tunatekeleza mjibu wa sheria. Kwa ukifanya kosa la makusudi, sisi hatutawajibika kama viongozi. Kwa hiyo natakiwa kila bodaboda alipo ajue kwamba anatakiwa afuate sheria na taratibu za nchi. Sisi tuko chini ya sheria na utaratibu wa nchi lazima tufuate, na unaosimamia sheria ndio ndugu yetu wa jeshi la polisi.
Sawa. Tumia hapo. Njoo hapo.
Okay. Ametamatisha.
Umeshatamatisha lakini.
Katamatisha. Katibu kwa sekunde tu.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Ni dhahiri kwamba wana umoja wetu wanajielewa, na kama wanajielewa wako tayari kabisa na wanatoa ushirikiano kwa kila jambo, na ndivyo walivyo. Wale ambao hawajielewi ndo hao wa asilimia kubwa wanaofanya makosa na wanahesabiwa wale ambao hawakufanya makosa. Kwa hiyo kwa kuwapatia baadhi ya vielelezo vinavyoonekana hadharani, tutakuwa tumefanya uchambuzi wa nani mkosa na asiye mkosa ni nani. Lakini niombe kwa jeshi la polisi na serikali yetu ya serikali ya Ngara hapa kama wilaya kutengeneza muundo wa uongozi na utawala wa umoja ili kupata uwezekano wa kuwasimamia madereva pikipiki wote wa mjini na kijijini. Mathalani ukienda kwa mfano huyu aliyetoka Bwana Subira kutoka, dada Subira kutoka Kirusha, na huyu mtu mwingine ni huyo tu aliyeonekana, lakini nafikiri ungefuatilia kuna wengine wametoka Murusagamba, Rulenge, Kabanga, Benako, Rusumo, wote wana changamoto ile. Kumbe sisi hapa mjini tunapoitwa tunapewa maelekezo.
Tumalizie.
Tukishapewa maelekezo, wale wa kule hawajapata maelekezo, na wale wanakuja huku kupata vitu vya muhimu, aidha kufanya biashara, wanakuja kuchukua mzigo, na hao ndo wanapita pale, anamwaga moto, anajua nikienda polepole nitawekwa stop na bodaboda.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mheshimiwa kiongozi wetu Kagoso, hii ni sehemu yake ya kumsababishia anafanya vizuri kazi zake. Kwa hiyo atengeneze muundo wa uongozi wa wilaya, ili muundo wa uongozi wa wilaya, vituo vyote vya Ngara vya bodaboda vikutane na kupata viongozi wa wilaya, ili yeye atakapotoa amri, anatoa amri kwa wale viongozi, alafu wale viongozi wa wilaya wanatoa amri kwa viongozi wao wadogo.
Sawa, asante.
Itakuwa imekaa sawa na hamtaona ajali barabarani tena.
Sawa, na natumai pia Kagoso amewapata vizuri, ameyachukua na yatafanyiwa kazi. Nadhani pia na sisi tunakuwa sisi ni wapenzi watazamaji na watumiaji wa barabara. Sawa, tutaona haya yote. Mimi niwashukuru sana na kwa umoja wenu, lakini vile vile kwa kuitikia wito wenu kuja hapa kuzungumza katika hili. Natumai kwamba mazuri mengi yataenda kufanyika mara baada ya kutoka hapa. Sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tuwashukuru sana, nikushukuru sana mwenyekiti Robert Minani, mwenyekiti wa Umoja wa Bodaboda Ngara mjini, lakini pia asante katibu Gabriel Godwin, katibu Umoja wa Bodaboda Ngara mjini, lakini pia asante ASP Noel Kagoso, mrakibu msaidizi wa polisi, mkuu wa kitengo cha usalama barabarani wilaya Ngara. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana.
Samu, una jambo ama?
Nitakaporudi nitarudi na jambo lingine zuri zaidi, na nimeona fursa pia kwenye, unajua unatizama fursa kwenye hili swala ya bodaboda, hili swala ya bodaboda, hili swala ya.